NTV.
Ongoza kwa ratiba.
Asante sana Brian Mushiri, umesema hapo yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amepinga madai kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hatastaafu katika ulingo wa siasa na kuasi usukani wa siasa za Nyanza, huku akisisitiza kwamba siasa za mwaka 2027 sio hoja kwa sasa na kwamba kamati ya mazungumzo inazingatia kusuluhisha mapungufu yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kalonzo amesema kuwa haki katika uchaguzi sharti zingatiwe ili kuzuia pingamizi baada ya uchaguzi, huku Raila Odinga akisisitiza kwamba Azimio la Umoja wa Kenya wako tayari kwa mazungumzo, ila hawatasita kuasi mazungumzo hayo iwapo Kenya Kwanza haitamakinika vilivyo kuzingatia hoja zilizoafikiwa. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatueleza.
Siasa kuhusu ni nani atakayemrithi kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kama mkuu wa siasa za Nyanza, au Raila atasalia katika usukani katika siasa za mwaka 2027 zimeshamiri hivi majuzi kufuatia matamshi ya nduguye Oburu Oginga aliyeonekana kumpigia upatu kiongozi wa wachache na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi kuwa bora zaidi kuvikwa mikoba ya Odinga. Lakini hii leo huko Kisii, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amepinga kustaafu kwa Raila, akisisitiza kwamba ngome ya Nyanza ingali imara nyuma yake.
Kwingineko Kenya hii tunawaangalieni nyinyi. Wengine wanasema oh, sijui baba anastaafu, sijui nini, sijui wengine wanalima kule, wanasema wanachukua kisehemu fulani. Who doesn't know the sacrifice my brother Raila has made in this country?
Kalonzo anadai kwamba ni mapema kutabiri au kuzungumzia siasa za mwaka 2027 na kwamba cha msingi sasa hivi ni kurekebisha mapungufu ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameitaka Kenya Kwanza kutilia maanani matakwa ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya katika mazungumzo hayo, la sivyo Azimio haitasita kubanduka.
Kalonzo ndiye anaongoza timu yetu, sawa sawa. Mambo yakienda vizuri, sawa sawa. Wakileta nyokonyoko, si mnajua, si mnajua
Huku Rais William Ruto akionekana kuzingatia mizizi na uwepo wa chama cha UDA nchini, hususan mashinani, na kuonekana kama mojawapo ya mikakati ya kuweka misingi ya siasa ya mwaka 2027. Odinga amemtaka rais kuzingatia maendeleo na wala sio siasa.
Ruto sija hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake, ati fanya hii, fanya hii. Tunatakikana pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano, mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patie Simba Arati ajenge naye manyumba hapo.
Kamati ya mazungumzo inatarajiwa kuanza mchakato wa kujadili maswala iliyoafikiwa na pande zote mbili hapo kesho katika ukumbi wa Bomas, mazungumzo ambayo inatarajiwa kutoa mustakabali wa makubaliano kati ya serikali na upinzani. Melita